Na mtazamaji wa PMTV Tanzania, karibu katika update za PMTV. Nimekuwa na kujuza pia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule nchini Uganda, ambapo tulimuona Bobi Wine, mmoja kati ya viongozi wenye ushawishi zaidi katika siasa za upinzani kule nchini Uganda, akitoa malalamiko kuhusiana na wanachama wake, lakini pia jeshi la Uganda kutumia nguvu kuwakandamiza wanachama wake na raia ambao wamekuwa wakihudhuria katika kampeni zake. Sasa mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Uganda, Jenerali Kainerugaba Muhoozi, ambaye huyu ni mtoto wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, amewaonya wapiga kura dhidi ya kukiuka miongozo ya tume ya uchaguzi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2026. Akizungumza tarehe 15 Disemba 2025 katika makao makuu ya Wizara ya Ulinzi huko Mbuya, Jenerali Muhoozi alisema, tunaomba wananchi wapige kura kwa amani kisha waondoke nyumbani, wasiendelee kukaa karibu na vituo vya kupiga kura. Akaongeza pia, anasema wale watakaojaribu kusababisha fujo watashughulikiwa haraka na kwa kutumia zana zote tulizonazo kwa mujibu wa sheria. Jenerali Muhoozi amewahakikishia wananchi kuwa kutakuwa na usimamizi wa kutosha wa mchakato wa uchaguzi ukiwa wa wazi na wa kuaminika kupitia mawakala, vyombo vya habari na waangalizi. Lakini licha ya Muhoozi kutoa matamko hayo, kumekuwa kuna shaka zaidi nchini Uganda kwa kauli za Muhoozi mwenyewe kama mkuu wa majeshi, lakini pia mtoto wa rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni, lakini pia rais mwenyewe Kaguta Museveni amezungumza mara nyingi akiwaonya hasa vijana kuhusiana na mwenendo wa siasa za nchi hiyo. Sasa Bobi Wine kwa mara nyingi amekuwa akijaribu kuleta ushindani wa siasa za upinzani nchini Uganda, na katika majukwaa yake ya kampeni, kama umeshuhudia kwa kipindi cha hivi karibuni, amekuwa na wafuasi wengi sana kiasi kwamba askari wamekuwa wakitumia nguvu wakati mwingine kumzuia akichapisha kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii. Awamu hii, moja kati ya kidokezo cha Museveni alisema Bobi Wine huenda uchaguzi mwingine tena ndio anaweza akashinda, lakini huu amuachie tu yeye njia yake kwenye pesa. Ilikuwa kama ni utani fulani wa kumkejeli kwamba hawezi kushinda uchaguzi huu, kwa namna ambavyo amekuwa na ushawishi wa muda mrefu, lakini pia amekuwa na imani kubwa kwa watu wa Uganda. Unafikiri uchaguzi wa nchini humo wa mwaka 2026 utakuwa na nguvu mpya ya kumuondoa Yoweri Museveni baada ya utawala wa zaidi ya miaka 30 wa nchi ya Uganda? Hebu shiriki nami kwenye maoni hapo. Asante.